Ya mabingwa barani Afrika. Nipo na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, nipo na mashabiki pia wa Kaizer Chiefs na hivi nipo na kuweza kuonyesha hisia zao. Bado njoo nikuonyeshe jinsi gani hawa ni mashabiki. Mimi nataka tu kupata hisia zao, wanajisikiaje? Natafuta shabiki wa Kaizer Chiefs. Hello, how are you?
Niambie baba.
Kama Je, uuzi vipi?
Kama kawaida mwanangu. Burudani baba. Wauzi wenyewe.
Wewe ni shabiki wa Kaizer Chiefs?
Kaizer bingwa Kaizer Chiefs dadangu leo Sauzi. Dadangu ameroa Sauzi washawa. Hawa shemeji zangu baba. Mimi kama si damu.
Wewe Tanzania unashabikia timu gani?
Mimi tangu 2019. Unashabiki tesa. Yaani naangalia PS humo. Mama nikiangalia PS na kama mshikaji.
Hapa Tanzania unashabikia timu gani?
Ni Yanga.
Sasa wanasema huoni kwamba mtapata faida mngepata faida endapo Simba angeshinda?
Damu. Haiwezekani umlee mtoto mwenzio, yaani umchukue mke wako umpeleke kwa mwanamke mwingine akuweke mimba hapo sio mtoto wako. Piga mimba mwenyewe.
Unazungumzaje mchezo ambao umeucheza siku leo?
Simba wamecheza vizuri lakini wameshatoka. Wamecheza vizuri lakini wameshatoka.
Unawaambia nini sasa Simba?
Asiwaambie lolote. Siwaambie lolote. Ila nawaambiaje? Wasubiri tarehe 3 ya mwezi wa 7 tunawashona.
Nikushukuru shehe.
Kwa hamba vipi baba?
Hii jezi vipi kwanza hii?
Hii jezi mimi ni Mtanzania. Ila nakipenda kitu ambacho nachokipenda. Mimi siwezi nikakaisha nafsi yangu nikashangilia watu ambao nisiwapenda. Kwa hata dini nakwambia, kipende kile unachokipenda, ukishangilia kitu ambacho kipendi, utakaisha nafsi yako. Ndio maana kanunua jezi kashangilia Kaizer Chiefs.
Kwa Tanzania hapo wewe mwananchi.
Mimi ni mwananchi asilia, tayari alia. Sijifichi. Mimi ni
Sasa Simba wangeshinda leo mngepata faida nyinyi? Simba mngeshinda leo mngefuzu zaidi, na nyinyi mngepata faida.
Simba na Yanga tupendeni mazuri, asikwambie mtu bwana. Hata tu angifuka Yanga, Simba asingemwambia mazuri.
Simba wasema amekufa lakini kiume, unawaambiaje?
Kwa hiyo mashoga.
Miongoni mwa watu wazito katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Mzee wangu, habari yako?
Niambie ndugu yangu.
Wema.
Safi kabisa.
Bwana, wewe wa nyumbani, wewe wa Tanzania.
Mimi Mtanzania sema naishi kule.
Unaishi kule South Africa?
Na miaka 30.
Ilikuwaje sasa umekuja huku kwa ajili ya Kaizer Chiefs au kwa ajili gani?
Nimekuja huku kwa ajili ya mzee wangu amefariki.
Okay.
Sema uzuri nikakutana na mechi hii hapa. Lakini mimi naishi kule na ndio maana hata lugha yao najua kuongea. Naona naongea naye dada huyu.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mzuri. Sema referee kuna mambo fulani alikuwa anawagea advantage Simba. Na ndio maana hata wale wachezaji wenyewe Kaizer Chiefs wakaambiwa na kocha wao.
Washaelewa yani.
Umeona refa anavyofanya vipi? Chezeni hivi. Wakawa wanabaki nyuma, mbele anabaki mmoja. Mpaka wale jamaa wanapata magoli. Lakini mchezo ni mzuri. Sema refa mistake nyingi sana anafanya.
Mpira umeisha kwa Simba kushinda magoli 3, lakini hajafanikiwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Una lipi la kuambia Simba wewe kama Mtanzania ambaye unaishi Afrika Kusini?
Simba mimi nilichowaambia mimi, mpira wao ni mzuri. Sema wajitahidi wasitegemee sana katika michezo yao, mtegemee sana refa. Wao wanacheza mpira, wao wanajiamini, sema wasitegemee sana kubebwa. Unajua mpira kubebwa sio mzuri.
Unadhani Simba leo walikuwa wana udhaifu kiasi gani? Wametengeneza nafasi nyingi lakini wamekosa, wameshindwa kuzitumia.
Simba wamepata nafasi nyingi, yani kama wangekuwa wanazitumia zile nafasi wangepata hata goli 5. Sema wameshindwa kuzitumia zile nafasi kutokana na refa alikuwa na advantage, lakini wakawa wanashindwa kuzitumia zile nafasi.
Unaishi Afrika Kusini, Kaizer Chiefs ndio timu yako. Imefuzu sasa katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Una lipi la kufanya? Una lipi tena la kufanya kwa ajili ya Kaizer Chiefs?
Nitazidi kuwa support, alafu kwa ajili niko nao kule kule na yani naomba ni waendelee na mpira wanaocheza kama vile, lakini nazidi kuwa support kutoka na wamefuzu.
Chochote cha kuwashauri wa Tanzania, mashabiki wa Simba na watu ambao wanafuatilia mchezo?
Watu wa Simba wasijiamini sana na timu yao, acha katika mashindano haya, hata katika ligi wasipende sana kuiamini. Ndio kuamini kupo, sema wasipende sana yani ukawa wanakuja na matokeo mkononi kwamba mimi nitashinda. Ushanielewa ndugu yangu? Yaani usije kama na matokeo mkononi. Yaani kwa kila mtu aweza kukubali kufungwa, sema usije na matokeo mkononi ukasema mimi nashinda. Unajua mechi ya kwanza iliyochezwa kule, wakati wanaoka huko watu wote wanasema kwamba Simba anaenda kushinda. Na kweli mtu anaenda kushinda, sema walipofika kule sijui kitu gani kilichowachanganya mpaka Lakini sasa ni baridi naona limoa.
Limwathiri sana ndo baridi na kujiamini sana. Baridi limwathiri.
Ni shabiki wa Kaizer Chiefs ambaye unaishi Afrika Kusini. Nataka tuongee na mashabiki wa Kaizer Chiefs sasa wa kule Afrika Kusini. Tusiongee nao Kiswahili, tuongee nao kwa lugha ambayo wanatuelewa.
Ndio kama hivyo tunaongea Kiswahili. Umeona bwana? Lakini Kiswahili vile vile ukikutana na dada yetu kama yule tunaongea naye lugha nyumbani.
Lugha nyumbani.
Kutana hawezi akanielewa yule.
Haya, tuongee sasa na mashabiki wa kule Afrika Kusini.
Bwana, niongee na ndugu zangu wa Zulu.
Moja kwa moja. Kuluma.
Bafueto timu yetu Kaizer Chiefs ingenile kwenye magrupu lawa. Kuti siyacela kuti si support noma kanjani. Mayeso, si support timu yetu bafueto. Si support ngempela.
Nikushukuru mzee mzangu, na wewe basi hata dakika moja bwana tuongele. Wewe unaonaje mchezo wa leo, unazungumzaje?
Mchezo ni mzuri tu kwa sababu Simba ameperform vizuri. Sawa. Kaizer Chiefs wamekuja kwa mradi kwa kulinda matokeo yao, lakini matokeo wakachange, sawa. Simba wameperform vizuri, lakini matokeo yake wameshindwa kupata ushindi mapema katika dakika za mwanzo mwanzo. Wangepata ushindi dakika za mwanzo mwanzo, nadhani hadi sasa hivi tuko tunaongea matokeo mengine kwa Simba Sports, sawa.
Unahisi walikuwa na feli wapi?
Unajua kujiamini Simba ni bado. Sawa, timu Simba timu kubwa, lakini wasijiamini kwa timu kama ile. Sawa, wao watu wao. Kaizer Chiefs ni timu kubwa. Pale kwa South Africa watu wa makosa wale. Unaelewa? Kwa hiyo timu kama ile huwezi wewe moja kwa moja ukasema utafuzu katika nusu hatua nusu finali. Unaelewa? Kwanza ukaangalia kwa wachezaji wao ni mkubwa sana kushinda Simba Sports.
Wewe ni Mtanzania?
Ya, mimi Mtanzania.
Unaishi hapa hapa Tanzania?
Naishi Tanzania hapa.
Lakini umeamua kuisupport Kaizer Chiefs.
Ya, mimi nishaishi South Africa zaidi na miaka 6 inafika. Sawa.
Hapa Tanzania huna timu wewe?
Mimi timu yangu ni hapa kwa Tanzania ukiona vaa Mtanzania yote akivaa jezi ya njano ndani ya South Africa, basi hapa Tanzania lazima atapenda Yanga. Sawa, yani hapo kwa mtu mwingine ukimwona kapenda Orlando Pirates anaipenda, basi anapenda Simba Sports. Sawa, kwa vitu kama hivi vimetokea, sawa. Unajua Simba kwa vile kapoteza nafasi kweli kama nafasi mbili tatu, sawa, na kapambana kweli. Tuseme kiunazi, Simba kapambana sana lakini hakupata matokeo ambayo matokeo mazuri. Sawa, na shabiki wa Simba kupoa kata tamaa endapo kupata magoli mawili kwa bana yetu, lakini kwa kiongeza nguvu tangu mara ya kwanza Simba angepata hata magoli 4 5.
Nikushukuru sana.
Sawa sawa, mna noma pamoja.
Asante sana.